Bwana Uhuru, kwa sasa kilichopo ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo kwa maana ya mechi kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ambayo itapigwa siku ya Jumamosi tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wako kama mchezaji mzoefu, kama mchezaji ambaye ameshawahi kuzitumikia hizi timu, mchezaji ambaye ameshawahi kucheza dabi ya Kariakoo, ni labda unaweza ukawa na maoni gani ama mtazamo gani hasa kuelekea katika mchezo huu?
Binafsi bwana, sitaki kuongelea sana swala la mchezo huo kwa sababu niseme tu ni sijaangalia mechi nyingi za hizi timu, umeelewa?
Yes.
Lakini ukirudi kwenye uhalisia, derby game huwaga haina mbabe.
Yes.
Derby game ni game ambayo inabadilika kutokana na situation inayojitokeza baada ya dakika moja ile ya mchezo kuanza.
Sawa sawa.
Yaani kabla ya mchezo huwezi kuitabiri derby game hata siku moja.
Sawa sawa.
Na ukiona mtu anaitabiri derby game basi huyo amebeti na yuko ndani ya timu.
Okay.
Kwa hiyo binafsi ninavyojua mimi derby game huwa yaani hii ya Simba na Yanga, sijui zingine, lakini hii ya Simba na Yanga ni nimecheza derby game 7.
Ndio.
Always nilikuwa napata matokeo baada ya mchezo ndo nagundua kama nini kimetokea, lakini katika hizo 7 nimefunga Yanga mara moja, nimedraw mara moja
Na ushindi tatu
ya bila bila, na nimewafunga Yanga, no, nimedraw mara mbili, nimewafunga Yanga mara 4.
katika mechi tatu. Okay.
Kama nakumbuka nimewafunga 4-3, nimewafunga 5-0, nimewafunga 3-1, Mtani Jembe nimewafunga tena 3-1.
Yes, nakumbuka.
Ya, nikadraw nao kwenye ligi once, nikadraw nao tena kwenye ligi.
Yes.
Ya, alafu wakanifunga mechi moja, kama nakumbuka alifunga Samoa goli alipiga cross Chidi Gumbo. Sikumbuki ni miaka ipi, lakini nimecheza nao dabi 7 ikiwa Simba.
Sawa sawa.
So derby game ni game ambayo haitabiriki. Hata wakati huo unaenda kucheza na Yanga unawafunga, still unakuta Yanga bado wanaongoza ligi, bado wewe unawafunga. Unakuta sisi tunaongoza ligi. Kama hiyo mechi walifunga goli moja, sisi ndio tulikuwa tunaongoza ligi, lakini walitufunga. Kwa hiyo ni game ambazo hazitabiriki kwa kweli, ila utayari wa mchezaji, utimamu wa mwili na confidence.
Ndio.
Confidence inakuja kama wewe mwenyewe unatambua kwamba yani watu waliopo nje ya uwanja hawana kizuizi kwako.
Sawa sawa.
Yani hawaruhusiwi kuingia uwanjani kusema watakuja kukaba.
Yes.
Hakuna, ni 11 aside. Kwa hiyo unatakiwa tu mchezaji kupambana. Derby game unaicheza bila wasiwasi wowote.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa, Uhuru bwana, kwa upande wa tunasema kwamba kwenye makaratasi watu wengi wanaiona Simba kama ni underdog mbele ya Young Africans kuelekea katika mchezo huu. Kulingana na matokeo ambayo timu hii iliyapata katika mechi zake chache zilizopita, watu wanaiona kwamba huenda ikawa ni mechi rahisi kwa upande wa Yanga ukilinganisha na upande wa Simba.
Kwa kipindi hichi cha misimu miwili Yanga wako vizuri sana. Hilo mtu akilipinga hilo atakuwa muongo.
Ndio.
Atakuwa hajui mpira. Yanga wako vizuri sana na Simba sio kwamba wako vibaya, ila ni timu ambayo inaonekana yani wanafatiki.
Yes.
Wanafatiki ya miaka mitatu nyuma au minne tuseme, kwamba wamecheza game nyingi misimu kama minne yani mpaka kufika msimu huu ambapo miaka misimu miwili walifanya vizuri, misimu miwili hii ndio Yanga ametawala.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Simba wanafatiki na ndio maana unaona Yanga anakuwa bora. Na hiyo katika hizi timu mbili ni timu ambazo pinzani sana.
Ndio.
Ili mmoja awe bora lazima mmoja adhoofike.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inategemea na vipindi na utimamu wa mwili wa wachezaji. Sasa ukiangalia sasa hivi Yanga wengi unaona kuta wamecheza muda mrefu hapo. Almost kama unakuta squad ya Simba kuna wachezaji kama 6 7, kuna misimu 5 hadi 6 kuna wachezaji ukiangalia unahesabu kwamba huyu alikuwepo, huyu alikuwepo, alikuwepo. Ukiangalia pale katoka kama Onyango, katoka Wawa, katoka nani wengine. Ukiangalia half back zote mbili wote walikuwepo misimu mitano mizima.
Yes.
Umeona, ukiangalia Chama alikuwepo, ukiangalia Mzamiru alikuwepo, ukiangalia ametoka Mkude hapo, lakini yule nani
Aishi Manula pia.
Manula alikuwepo, ukiangalia unakuta huyu Kanuti alikuwepo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao bado wanafatiki, na naamini Simba squad yake bado iko ndogo. Ingekuwa na squad kubwa kwa wachezaji ambao wanajitambua sehemu gani waliopo, wangekuwa na uwezo wa kureplace.
Ndio. Sawa sawa.
Kama unakumbuka kuna msimu mmoja sisi tulicheza na timu mbili, yani kwa msimu mzima, yani game hii anacheza huyu, game hii anacheza huyu, game hii anacheza huyu na game hii anacheza huyu, tulitoka unbeaten.
Yes, chini ya Patrick Phiri.
Patrick Phiri, yeah. So kikosi kama kile ni kikosi ambacho kilikuwa tunaweza kusema ni kikosi kipana, kwa sababu leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu, na bado yani Mchezo unabaki pale pale, hakuna anayeshuka.
Sawa sawa.
Umeona, timu inabaki kwenye uwezo wake. Kwa hiyo sasa hivi Simba ina kikosi kidogo ambacho ukiangalia kitoka fulani unaona kabisa kuna nafasi ambayo haijazibwa.
Sawa.
So siwezi kusema ni underdog, ila tu wana fatiki.
Ndio.
Fatiki ya miaka 5 sio kitu kidogo unajua.
Sawa sawa.
Wamecheza mfululizo miaka 5, inatakiwa sasa hivi wapate kupumzika, wacheze wengine. Lakini sasa wengine ni wepi?
Sawa.
Na ndio maana hata leo nikasema wachezaji wengi sio tu mawinga. Mimi naongelea mawinga kwa sababu mimi nimecheza katika hizo nafasi unajua.
Ndio.
Ila ni asilimia kubwa wachezaji wa Tanzania. Ukiangalia sasa hivi derby game inachezwa utakuta kuna foreigners wanafika hata 16 kwenye mchezo mmoja.
Ndio.
Foreigners wanafika 12 kwenye mchezo mmoja. Yaani hata timu pinzani ikishinda bado hawafurahii kama vile ambavyo
Ilikuwa zamani.
ilikuwa zamani. Yaani kwamba ukimfunga Yanga, ukiangalia upande wa pili ndio wale wale wanao ambao mnakutana mtaani, wanao wana majina ya Kitanzania.
Ndio.
So just kitu ambacho kinatakiwa kubadilishwa na wachezaji wenyewe wa Kitanzania.
Sawa sawa.
Kama wao hawajaamua hakiwezi kubadilika.
Sawa sawa. Sasa Uhuru, bado nina maswali kadhaa ya kukuuliza ndugu yangu.
Hilo ndio kubwa ambalo naliona.
Kuna
Naam.
wewe enzi zako wakati unacheza ulicheza nafasi ya winga pale kwenye klabu ya Simba na umetaja baadhi ya mabeki ambao walikuwa imara kweli kweli, akina Shadrack Nsajigwa, akina Stefan Mapita.
Hao ni watu ambao nimewataja na wakumbuka vizuri, lakini pia kuna mabeki wazuri zaidi kwenye klabu za pembeni.
Sawa sawa.
Kwa mfano hizi Tanzania Prison kuna kutana na mabeki hatari.
Ndio.
Ukienda Kagera Sugar unakutana na mabeki wao akina Omari Bakari.
Ndio.
Ukienda sijui yani ukienda Mtibwa huko unakutana na wachezaji na wakina Maxime, wakibada hapo mwishoni wanatoka toka.
Yes.
Unakutana na kina Sudi Slim, unakutana na Solo Cholo, yani mabeki ambao walikuwa nguli kweli kweli, yani kiasi kwamba mpaka ukikaribia muda wa mchezo una shake, yani unatetemeka, unawaza hivi leo natoboa kweli leo, siwezi kuchekwa umati ukanicheka.
Sawa sawa.
Lakini unakwenda umejiandaa, unajua.
Ndio.
Niwaambie, niwape tu faida moja. Unajua sometimes watu inabidi wachukue point. Watu wachukue point. Yaani unapoongelea wachezaji au kama mshabiki ndo anataka kukujibu.
Sawa sawa.
Yaani kwa sababu ya mwemko tu wa ule ushabiki. Lakini unapoongelea wachezaji, nasema mawinga wa siku hizi.
Sawa.
Sijasema mawinga wa timu fulani. Mawinga wa siku hizi kukutana na beki kama fulani. Umemtolea mfano mchezaji ambaye sasa hivi anaogopa, anacheza kwamba anaonekana kwamba ndio yuko vizuri.
Yeah, yes.
Kwa kipindi chetu mchezaji kama yule huwezi kumuogopa, yani unamtesa, unampa kazi yani.
Sawa sawa.
Akishambulia akipiga cross moja wewe unapiga cross mbili. Umeona? Yaani sisi tulikuwa tukienda mazoezini pale Coco Beach.
Yes.
Ule ufuko wa Coco ule unauenda mara 4, mara 3.
Sawa.
Wakati mwingine kuna watu wanaenda kina Nyoso walikuwa wanaenda mpaka mara 5, mara 6 kina Salum Kanoni. Lakini wewe watoto wanaenda Coco Beach kupiga picha. Yaani anaenda anakimbia mbio zake 2 3 pale vishot sprint, anapiga selfie, anatupa kwenye Instagram. Hawafanyi mazoezi. Yaani kiuhalisia hawajui wao, wanaua soka letu.
Sawa.
Yaani kwa sababu sasa hivi ishaonekana kwamba Watanzania hatuna tena faida kwenye hizi timu.
Sawa sawa. Sawa Dani.
Kuna mtoto mmoja amesajiliwa Simba, anaitwa Karabaka.
Ndio.
Nimemfuatilia, nimemwangalia.
Ndio.
Ndio mchezaji ambaye anaweza akaja akawa hatari kama ataamua kufanya mazoezi binafsi na akaamua kusema mimi ndio star wa timu, atakuwa mchezaji bora sana.
Karabaka.
Karabaka, nafikiri kama sijakosea jina lake.
Yuko sahihi, uko sahihi.
Kama ataisikia interview yangu nafikiri ataifanyia kazi. Ndio atakuja kuwa hatari Tanzania. Last 2 months niliposti picha ya Clement Mzize
Ndio.
na nikasema tukiachana na ushabiki ule wa Kitanzania tukampa support huyu kijana, atakuja kuwa hatari sana katika nchi yetu kwa mastriker.
Huyu atakuja kuwa striker mzuri. Yes.
Nililiona hilo, lakini sasa hivi nafikiri nashukuru Mungu, inawezekana labda Mzize aliona ile post na akaamua kuifanyia kazi.
Ndio.
Ukimwangalia Mzize sasa hivi ndio striker hatari Tanzania.
Yes.
Yaani ndio striker ambaye hatari, anakuja chini, anachukua mipira, anapiga pasi. Anaonekana kabisa huyu ni striker, unaweza kwenda naye popote. Sawa?
Yes.
Kwa hata nchi inaweza kujivunia.
Ndio.
Lakini washabiki wa Simba waliniataki sana, wakasema kwamba unaongelea wewe utakuwa Yanga, sina mimi sina timu, mimi sio mshabiki wa timu yoyote.
Sawa sawa.
Nahitaji Simba na Yanga kwa sababu ndio timu ambazo zina take care of players, yani wanawajali wachezaji wao, wanahudumia vizuri wachezaji wao. Sasa mchezaji ukifanikiwa kucheza Simba au Yanga, Ina maana wao unahudumiwa vizuri, unatakiwa uwe bora zaidi walikokuwa.
Ndio. Sawa sawa.
Au kama mchezaji unacheza Simba miaka 3, uitwi national team hata call up moja.
Sawa sawa.
Wewe huwezi kuwa mchezaji.
Sawa.
Mchezaji unacheza ligi kuu miaka 5, hauna national team hata moja, haiwezekani. Hauna majaribio hata kidogo.
Sawa sawa.
Tunatakiwa kupambana, yani tuonyeshe kwamba sio Tanzania tunaweza. Sasa hivi watu wengi wanaangalia mpira wa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo wachezaji wengi wa Tanzania wanatakiwa wajitambue kwamba sisi bwana tunaangaliwa.
Sawa sawa.
Lakini kila siku utaona anakuja foreigner anacheza hapa, tunamsifia, anaondoka, huyo anaenda zake. Ushangae huyu Aziz Ki kesho kutwa hapa labda Yanga wakimuwai akaondoka.
Sawa.
Ushangae Pacome akaja akachukuliwa hapa hapa, amecheza msimu mmoja, wengine wako hapa hapa wanamwangalia. Lakini wachezaji wetu wanacheza Simba misimu 7, hakuna hata timu moja inamuita aende majaribio.
Sawa.
Haiwezekani. Mimi nimecheza South Africa misimu 4.
Ndio.
Nimecheza msimu mmoja Premier League, misimu 3 nimecheza First Division.
Yes.
Nimecheza Mozambiki msimu mmoja na nimechukua ubingwa nikiwa na huyo Luis Miquissone.
Sawa sawa.
Sawa, nilikuwa napambana, sikuenda tu kupiga picha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wachezaji wetu nitakiwa wafikie wakati wajitambue, waonyeshe ubora.
Sawa sawa.
Na wana uwezo mkubwa sana. Ukiangalia mechi hivi unasikia raha. Lakini mchezaji anacheza mechi moja vizuri, mechi moja vibaya. Mimi hakuna mchezaji ameniuma kama Yusuf Mhilu.
Yusuf Mhilu, yes, alikuja Simba.
Ya, alikuja Simba, ni kila mtu alitegemea makubwa sana kwa Yusuf Mhilu. Lakini kama kuna mtu nyuma yake anatakiwa amwambie bado kuna kitu utakifanya kikubwa, hebu amka. Mimi ya kwangu ni hayo.
Shukrani sana Uhuru. Mwenyezi Mungu amponye dogo.
Na tuko pamoja. Mimi nawatakia dabi njema, kila la heri. Sina timu lakini nipo katikati, atakayeshinda nitashangilia.
Sawa sawa ndugu yangu.
Mimi mtu wa mpira sio mshabiki.
Sawa sawa, asante sana kaka.
Pamoja kaka.